Okay, bana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Alex ALLY_26 number kutoka Henry Media. Bana, leo niko na mzee wangu wa heshima sana kiasi kwamba ngoja kwanza nivue kofia kwa kumheshimu kabisa. Leo tumetembelewa mkoani kwetu Kigoma na mzee ambaye tulikuwa tumeshamzoea bana mkoa wetu wa Mwanza. Lakini day ya leo bana tumeona no tupige story mbili tatu kwenye Henry Media ili tujue nini ni nini, kipi ni kipi. Faza Sheon.
Marhaba Bwana Henry Media. Bwana, na furaha sana kuonana na wewe.
Yeah.
Habari ya Kigoma ndugu yangu?
Tunashukuru Mungu huku tunaendelea vizuri kabisa.
Bwana, mimi naitwa MZEE MCHELE. Jina nililopewa na wazazi wangu naitwa Robinson Mrimi Samson. Lakini ukipenda ukaniita Robi sio mbaya. Bwana, nina furaha sana kwa sababu nimepokelewa na vyombo kama vyote Kigoma. Kigoma mmejipanga vizuri eh?
Ya, kidogo tumejaribu. Sio sana.
Kiukweli nimeona maajabu sana. Tunapokuwa Mwanza wengi huwa wanafikiria kwamba Kigoma ni mji fulani hivi umepoa sana na nini, lakini sikutegemea. Nilipofika hapa kiukweli nimeona maajabu makubwa sana.
Mandhari umeionaje ya huko?
Mko vizuri sana. Kigoma hii ya sasa bwana sio ile barabara mkeka. Aha.
Amejitahidi bwana, tunajua tena mama yetu tena.
We.
Au tumuite nani?
Kwa kweli mama kafanya kitu kizuri. Tuseme tu kiujumla serikali imesimama kuhakikisha kwamba Kigoma inakuwa hivi ilivyo.
Ya, kweli.
Ndio. Umeme nauona sasa, nguzo zinatembea kila sehemu.
Bana, amejitahidi.
Kweli Kigoma imepaa.
Yeah. Pengine hapo anasemaga kwamba Kigoma nani Mwanza pana joto sana kuliko Kigoma. Wewe unaonaje nani hali ya hewa?
Hali ya hewa ya Mwanza na Kigoma inategemeana. Sijaona utofauti mkubwa sana. Kuna kipindi kunakuwa na kaubaridi, lakini sio kivile. Hata Mwanza kuna mazingira maeneo ya milimani milimani huwa kunakuwa na baridi kali. Lakini hali kadhalika Kigoma unajua imeshamiri misitu mingi. Uoto wa asili ni mzuri, na bahati nzuri sasa tuna baba ambaye ni makamu wa rais, ametoka hapa hapa Kigoma. Ninaona uwepo wake vizuri kabisa. Kiukweli nisipomtaja nitakuwa mchoyo wa fadhila.
Shukrani kwake.
Ndio. Hongera baba. Kwa kweli.
Ngoja tumpe heshima zake.
Kweli kabisa.
Ametufikisha mbali lakini.
Vizuri sana. Kiukweli mzee bega kwa bega na mama anahakikisha kwamba kwanza ninawaona vijana wa Kigoma sio wale vijana ambao nilikuwa nimezoea kuwaona.
Hao
Leo nimekuja na gari imejaa wanafunzi wengi wengi wengi. Na bahati nzuri gari nililopanda mimi likapata shida, nikapanda gari lingine pia nikakuta limejaa wanafunzi wengi wengi. Manake sasa Kigoma wametambua hali ya kuwasomesha watoto nje ya mkoa wa Kigoma. Haya ni maendeleo ya pekee yake kabisa. Lakini pia kupitia STAFA muigizaji nimegundua kwamba pia vijana wengi sana wa Kigoma sasa hivi wanasoma nje ya Tanzania. Wako nje ya Tanzania.
Kwa ajili yake.
Niligundua hilo baada ya kuwa napitia pitia mitandao ya vijana ambao wanachati chati na STAFA muigizaji, wengi wako nje ya nchi. Kwa hiyo naona Kigoma ni namna gani sasa inapaa. Ni kweli. Ndio.
Tuitegemea bwana utakuja na kampuni yako au kundi lako ambalo linaitwa FUTUHI. Labda tungemisi hicho kitu na ungetuletea, nadhani ingependeza zaidi.
Kundi langu linaloitwa FUTUHI kwa sasa lilipata mpasuko kidogo, lakini tuko watu sita. Niko mimi MZEE MCHELE, yuko Kafuku Kahurananga, yuko Babu Mkombe, yuko Itagata, yuko Chiko Chengambili, yupo Brandina, kuna mwingine sijamtaja, na MZEE MCHELE mwenyewe hapa. Ila niseme kwamba pamoja na mpasuko uliletwa na TV tuliyokuwa nayo, sisi hatukuwahi kuachana. Walioko Star TV bado pia ni kundi langu la FUTUHI. Brother K, Gonga Rai pamoja na Sharubaro wa Kihaya, Evodia, Tatu Mkate wa Arusha. Hao watu wote tuko vizuri sana pamoja nao.
Na tunafanya shughuli nyingi pamoja. Kwa hiyo wakati wowote tunaweza kufika hapa na kundi kati ya hao niliowataja tukaja aidha labda watu 6, 7 kwa kazi maalum. Sione ajabu kwa sababu kuna makampuni ambayo tunafanya nao kazi pamoja, na ukitazama katika filamu huwa tunashirikishana. Kwa hiyo mipasuko hiyo sio ile ninayoisema kwamba inaweza kukupa wasiwasi.
Tukija kumtambua faza wetu wa nguvu, faza wetu MZEE MCHELE, yeye ni kabila gani?
Bwana huyu MZEE MCHELE ni mtu fulani hivi kutokea mkoa wa Mara, Serengeti, kijiji kimoja kinaitwa Miringa. Ni Mkuria. Mama Mkuria, baba Mkuria, mama Mchaga.
Refu sana huko.
Ni kweli. Ni kweli. Mama yangu ametoka Moshi, sehemu moja inaitwa Kibosho, Kiremajuu.
Tukiingia kwenye safari ya kumfahamu ndugu yetu STAFA muigizaji, tulikutana naye vipi mpaka day ya leo amekupa tena shughuli umeirudilia tena kwa kumheshimisha?
Bwana STAFA ni kijana wa ajabu sana. Huyu STAFA muigizaji ni kijana ambaye kumbe alikuwa ananifuatilia taratibu, anaona nini ninachokifanya. Mwisho wa siku sijui mimi kiukweli alikoipata namba yangu ya simu, alinipigia, mzee, ninaomba tufanye kazi, nina kazi nahitaji nikushirikishe na ninakuja Mwanza. Basi mimi nikamkaribisha Mwanza, karibu Mwanza. Kazi hii tulitakiwa kuifanya kwa mujibu wake, alisema tulitakiwa kuifanya mimi na Brother K. Lakini bahati mbaya mwenzangu akawa na udhuru kwa sababu ya yuko chini ya mwavuli wa kampuni nyingine. Kwa hiyo mpango kazi haukukamilika kutokana na kwamba tayari alikuwa na kazi ambayo amepangiwa na kampuni aliyokuwa anafanya nayo kazi. Kwa hiyo ikabidi mimi nifanye naye kazi STAFA, na ameona tena nastahili kupewa hiyo heshima, kaniheshimisha tena, kanikaribisha kwenye kazi yake nyingine ambayo ndio imenileta hapa Kigoma tena.
Na labda ulivyofanya naye hiyo kazi yako ya kwanza wewe na yeye, ulimuona vipi STAFA au ulimchukulia vipi?
Unajua nimefanya kazi na production nyingi. Kwanza yeye alipitia katika hali ambayo ilikuwa ni ya mikiki mingi. Sikumwamini. Sikumwamini kwa sababu nimegundua vijana, nilikuwa najua vijana wengi wadogo hawa wanakuwa na bla bla nyingi. Lakini sicho kitu ambacho nilikiona. Nilipotaka anipe misimamo ya nini anachotaka kufanya na mimi, alinyoka moja kwa moja. Maana yake kwanza sio kazi ambayo anababaisha, ni kazi ambayo iko damuni na ana elimu nayo vizuri. Lakini pia STAFA pamoja na mpiga picha wake kwa jina nimesahau, nikumbushe kidogo.
Donat.
Donat. Ni watu makini sana. Hao watu wanafanya kazi zote wao kama timu, na ni waajabu kabisa kwa sababu wanautumia muda mdogo sana kufanya kitu kizuri sana. Nimewapenda bure kiukweli. Vijana wanafanya vizuri sana, na kama wataendelea hivi kiukweli kanda ya Ziwa ijipange. Wako vizuri sana hao vijana. Ndio.
Na katika hadithi ambayo uliifanya wewe na STAFA, sini gani ambayo ilikufurahisha katika ile movie?
Kiukweli sini zote katika ile movie zimekaa vizuri sana na zilinifurahisha, lakini kuna sini ambayo mwanangu alikuta mke aliyemleta na kunitambulisha kama ni mjukuu wangu, kwa sababu kumbe alileta mke pale nyumbani kwangu, alafu akataka kutomwambia ukweli, akamwambia mimi ni babu yake. Sasa kwa sababu amemwacha na ni binti, binti yule akatengeneza mazoea na mimi. Sasa babu na bibi kuna ubaya gani? Na mimi nikaona hakuna ubaya. Na ukizingatia kweli STAFA mimi nimemlea toka akiwa mdogo baada ya mama yake kufariki katika hii filamu. Kijana huyu nilishindwa kuoa kwa sababu nilihofia sana mwanangu mimi kusumbuliwa na mama wa kambo. Kwa hiyo muda wote mimi nimeishi kimateso, Nikiwa na STAFA. Sasa STAFA kaniletea bibi na bibi kaona anapasa kunipa heshima ya babu, nikaipokea heshima na kapata mimba. Sasa STAFA aliporudi kumkuta bibi ana mimba, kageuka ananiambia, baba, utampaje mimba mke wangu? Hiyo si ni kiukweli. Baadaye nilikaa hata mimi nikawa najifikia nimekosea sana, kama sio maadili ya Kitanzania vile, lakini sasa ni filamu, tufanyeje?
Ulikuwa umeumia.
Niliumia kwa sababu mwanangu alilia kwa chozi la uchungu sana. Kiukweli, kwa mtu ambaye hajaitizama hiyo filamu ya Dharau arudie kuitizama vizuri. Iko vizuri, kuna mafundisho ndani yake mengi mazuri sana. Ndio.
Kuna lugha ulikuwa unaitumia mle, yani kuna uigizaji fulani ambao ulikuwa unautumia, labda pengine watu wangetamani wasikie kauli kama zile ulizokuwa unazitumia.
Aha. Sasa mimi nakasema kwamba nalipofika tu Kigoma kwa mara ya kwanza nakakutana na ile kampuni ya Ahari, but ndio wale sasa wa mtangazaji wa Kigoma. Nikashangaa jamani, kumbe Kigoma ina machombo ya habari mengi. Tena nimepokelewa na makijana matoko matoko. Kwa kweli jamani, kwa kweli mnatisha sana Kigoma. Bwana.
Kweli unafurahisha. Sasa unapokuwa na familia yako wakisikia sauti kama hiyo wanajisikiaje?
Huwa ni sauti ambayo kiukweli huwa inawafurahisha kwa sababu hata Wasukuma wenyewe ambao sasa hivi wanaongea zile lafudhi kama hizo wameanza kuwa wanapotea potea, walio wengi sasa sehemu nyingi zimechangamka, wanapotea. Hiyo rahaja hiyo ukiitamka, si familia yangu tu, wengi wananiona kama ni mtani fulani.
Na labda kitu gani ambacho kilikuvutia wewe ujikite kwenye uigizaji afu uingie na sauti kama hiyo?
Kipindi cha miaka ya nyuma kidogo kulikuwa na watu wanaitwa matapeli. Sasa walikuwa wanasubiri misimu ya mavuno. Misimu ya mavuno maana yake ndugu zangu walikuwa wakivuna mavuno, wakiuza, wanabeba fedha kuja mijini kwa ajili ya kufanya mahemezi. Wakifika kule mijini wanatapeliwa. Sasa kilichokuwa kikiniuma sana, unaona watu wanasema, bwana, nimemliza yule mami. Kwa hiyo lile neno lilikuwa linaniuma sana mimi kwamba yani mami, yani wakimaanisha kwamba ni mshamba. Lakini mimi nikataka kuwaonyesha kwamba Msukuma sio mshamba. Huyu mtu ni mkarimu kupita kiasi. Sasa nikataka kuwawekea kwamba pamoja na kwamba ana rahaja ya sauti ambayo labda pengine mnaiona kama ni ushamba, lakini huyu mtu ndani yake kuna werevu. Ndio maana nikaamua kuibeba na kuitumia kuigiza, kuwaonyesha werevu walionao kwamba ni mkubwa mno. Hiyo ndio ilinibeba hasa.
Tukija kwenye Mkuria na Msukuma, kwa nini usingeamua kujiendeleza na lugha yako ya kinani ya Kikurya?
Kawaida mwigizaji mzuri hasa wa lugha ni yule ambaye hatumii lugha yake. Mimi na uwezo wa kutumia lugha nyingi katika kuigiza, na sipendi kuigiza kwa lugha yangu kwa sababu naamini vingi navifahamu. Kwa hiyo huenda nitakuwa nafanya kile kile kitu ambacho nakifahamu vizuri. Hata Kichaga naona kama nikiigiza pia Kichaga lugha ya mama, bado nitakuwa nafanya kitu ambacho bado mimi nakifahamu vizuri. Kwa hiyo nilitaka kufanya kitu kingine ambacho ni tofauti kabisa. Na ukizingatia pia tumekuwa tukifanya hivyo wote. Kafuku sio Muha. Kafuku kahorananga nungavyanga na kimazi ruvyandali sabwenge ngendera hasi. Yule sio Muha. Yule ni Muhaya. Anaitwa Rwiza Rwechungura. Anaigiza Kihaya. Lakini yule Itagata wa Kinana anayejiita mbaya kama soksi ya vita, yule pia sio Mkurya, yule ni Mnyiramba. Huo ndio uigizaji. Lakini hata ukimwangalia Brother K mwenyewe, Brother K sio Muha.
Sio Muha.
Sawa, yule ni Mungoni. Huo ndio uigizaji.
Lakini mara nyingi Brother K anajitaga tajiri wa Kigoma, ni Muha wa Kigoma.
Tunapoigiza kabila fulani, unahitaji pia utengeneze tambo ambazo Wenye kabila watakuona huharibu ile kabila yao zaidi ya kuwapa heshima, kuwainua. Kwa hiyo hicho ndicho kinachofanyika. Zile ni tambo tu.
Kwa hiyo unatufundisha nini sisi ambao labda pengine tunaweza tukawa na mafikirio ya kutaka kuja kuigiza hapo mbeleni?
Ninachotaka kuwaeleza kwanza, vijana wengi hawataki kwanza kutambulisha kabila zao, na wengi wamekuwa wakiishia kama ni Muislamu anaishia tu kujiita Haji Huseni Isa, kama ni Mkristo anajiita Steven John. Unaona? Vitu kama hivyo havitufikishi mbali. Tunataka tumuone kijana ambaye ana kabila yake, ni mzalendo wa nchi yake, kujulikana kama hili kabila ni la Tanzania. Tambulisha jina lako ambalo pia mwishoni ni lazima liwe na ubini wako ambao unaonyesha halisia yako, ni wapi ulikotoka, original yako wewe ni wapi. Na tunajivunia sana tunapomuona mtu kama Vincent Makori yuko kwenye vyombo vya habari vya kidunia vikubwa. Anapotaja ile Makori, kuna watu wanasema East Africa hiyo, si ndio? Sasa watu wanajitambua kama wenzetu wa haya ili walilifahamu mapema sana, na wenzetu wa Chaga walilifahamu mapema. Hata akiitwa Matayo utasikia Mushi iko mbele yake, si ndio? Kwa hiyo ninataka kuwaasa tu vijana kwamba waangalie kwamba wasio wanapoteza kabila zao. Sio ushamba kutambulisha kabila yako. Kutambulisha kabila yako ni kutengeneza sifa ya wewe, kizuri unachokifanya, heshima zirudi kwenu. Ndio.
Labda mzee wangu nitake kujua kwamba ushawahi kufanya kitu kina ambacho tunakita siku hizi vijana bifu, ili mradi utoboe, yani uendelee kisanaa?
Kiujumla mimi niliona kama sasa tunaenda kupotea, kwa sababu tasnia ilikuwa imegubikwa na vitu kama hivyo. Ile sio sanaa. Sanaa ni kufanya tambo zako zinazokuwezesha kuonyesha kipaji chako, ili kusudi watu wakukubali kwa kile kipaji, lakini kiwafariji wengine, kwa sababu kuna mtu amemisi kucheka, unataka acheke. Je, ni namna gani unamwezesha acheke, ajifunze? Sasa bifu zile hazifundishi chochote zaidi ya kutengeneza, kuonyesha kama vile hatuna maadili, kumomonyoa Utanzania wetu. Kiukweli mimi si shabiki na sijawahi kutengeneza bifu na mtu yoyote, kwa sababu namheshimu mkubwa hata mdogo.
Kuna ndugu zetu hawa wa Samofi pamoja na Mkojani.
Ndio.
Ugomvi wao unajua uliusikia au
Siwezi kusema niliusikia, kwa sababu muda mwingi mimi nikisikia kitu chochote ambacho kinaendana na hizo bifu bifu huwa sipendi hata kukifuatilia kabisa. Hata kwenye simu yangu huwa najaribu kuondoa hivyo vitu kwa sababu naona havinijengi.
unavikemea?
Kabisa kabisa. Kama inawezekana ningevikemea hata kwa lugha ya kwetu.
Dini gani tena?
Lugha ya kwetu kabisa.
Wewe dini gani?
Dini, mimi Mkristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Lakini pia na support dini zote kwa sababu wote sisi tunamwabudu huyu Mungu mmoja. Yeye pekee ndio mwingi wa rehema na anamjalia kila mmoja bila kuangalia ni Mkristo au Muislamu. Kwa hiyo sijali hata siku moja mimi pia nikislimu.
Kwa Uislamu. Basi tunakukaribisha huko.
Asante sana.
Sawa bwana, labda kwa wanao kutazama muda huu watu wa Henry Media wangetamani kusikia kauli ya mwisho kutoka kwako.
Henry Media, kwanza niwaambie kwa kweli nimetekewa, yani nimependa kupita kiasi kwa vijana hawa wadogo, ni namna gani wanazifanya kazi zao tena kwa weledi. Nilisema nimeona production ya vijana wa Kigoma wawili, STAFA na mwenzake nani?
Donat.
Donat. Lakini ninasema pia nimeona production za vyombo vya habari viwili, Helm Media na Kasako TV.
Henry Media
Kwanza vyombo wanavyovitumia ni vya kisasa sana,
Sana.
lakini pia ni vijana wenye weledi, yani wanafanya kitu ambacho wanakifahamu. Lakini pia nisifie kwamba wanaitambua miiko ya uandishi wa habari. Labda tu nikuhoji kwamba na mimi labda nitake kujua, uliwahi kujifunza au kusoma habari?
Mimi niseme labda ndo nijikite huko sasa kuanzia leo ukinielekeza.
Basi ni vizuri ujifunze na kusoma habari, lakini hata hapo ulipo umetosha sana. Kwa kweli Henry Media na Kasako nimeona mambo makubwa sana. Mnaifanya habari kwa weledi wa hali ya juu sana. Hongereni sana.
Asante, asante bana, unyama zaidi. Na hapa baba kwa Ambrose pamoja na Mark Zedoni, washikaji zangu ambao wananisupport kwenye kazi yangu. Na leo bana tulikuwa na Faza wetu wa nguvu, Faza ambaye amekuja Kigoma kuja kutusupport kwenye kazi yetu. Sisi kama vijana tunashikamana naye. Asante mingi sana na kwake pia. Thanks.